Jina naitwa Godson Kiabulio, ni mkazi wa Burugo, maeneo ya Mugeza. Wakati moto unaanza kuwaka majira ya saa 2 kasoro, tulikuwa pale uwanjani. Baada ya wanafunzi, walikuja wanafunzi kama watatu wakapiga mayowe, tukaja sisi ndo tulifika pale wa kwanza kwenye hilo bweni, alafu baadaye tukakuta ule moto tayari umeshawaka. Mimi mwenyewe nikakimbia nyumbani nikachukua spana na bomba la maji, nikawa nimefungulia bomba la maji linaloingia kwenye tenki, tukaanza kujitahidi kuzima ule moto, lakini mwisho wa mwisho tukawa tumezidiwa mpaka wanalipigia jeshi la zimamoto. Moto tayari kweli ulikuwa umeshakuwa mwingi na ni mkubwa pia. Kwa hiyo tukawa tumeshindwa mpaka hilo jengo wakati likateketea lote. Kwa hiyo maoni ndo hayo. Asanteni sana.
Serikali labda kuhusiana na majanga haya.
Kwa mfano kuhusu hii shule nilikuwa ninaomba kila eneo lingekuwa limefungwa bomba la maji ambayo inaitwa fire hydrant. Kama tungelichomeka ile mipira basi lile jengo tungelikomboa. Maana tulizidiwa, maana tulikuwa na mpira mmoja na ambao tulifunga kwenye bomba linaloingiza kwenye tenki la maji. Ndo hayo.